Wakati nagombea yalianza maneno kwamba Haji anakuja kupambana na wafanyabiashara wa Kariakoo. Yalianza anza na tuliyasikia sikia na tukaona katika mitandao. Jamani, mimi napenda maendeleo. Wafanyabiashara ndio walipa kodi wanaoifanya tujivunie Kariakoo. Kwangu mimi biashara Kariakoo itaendelea kustawi ni kwa kushirikiana na manispaa na mbunge wetu. Tutaendelea kuwapa fursa, tutaendelea kuwaheshimu na tutaendelea kuhakikisha biashara zao wanazifanya kama ilivyokuwa wakati wote kwa utulivu, bila bughudha. Bila wao Kariakoo hii tunaosema inalipa kodi sana itasinyaa. Kwa hiyo lazima tuwaenzi wafanyabiashara, lakini tutaheshimu sana pia haki za wakazi wa Kariakoo. Kuna makundi mawili hapa makubwa ya wafanya biashara, lakini lazima tutambue wapo pia wakazi. Lazima wote, makundi yote tulinde maslahi yao. Sitakuwa diwani wa wakazi peke yake, wala sitakuwa diwani wa wafanyabiashara peke yake. Nitakuwa diwani wa makundi yote mawili. Haki za wafanyabiashara tutazilinda, lakini lazima tujue, maana kuna wengine wanasema Kariakoo haina wenyewe. Si kweli, Kariakoo ina wenyewe. Wenyewe ni pamoja na wafanyabiashara na wakazi, wote ni wenyewe. Ndio maana slogani yetu tunasema Kariakoo ni yetu sote.